Akizungumza na vyombo vya habari wakati akipokea taarifa ya utekelezaji wa mkakati wa kupunguza mashauri katika ngazi ya Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufaa, Jaji Mkuu amesema katika kuimarisha maadili, Tume ya Maadili ya Mahakama iko kwenye hatua za kuwatafakari mahakimu 30 ambao walishinda kesi dhidi ya rushwa baada ya tume hiyo kubaini tuhuma zilizokuwa zinawakabili ni nzito zinazoashiria ukiukwaji wa maadili licha ya kuwa mahakimu hao wameshinda kesi.
Lakini pia sasa hivi kama tunavyosema, msukumo wetu unaendelea kwenye kamati ya maadili ya maafisa wa mahakama ambayo mwenyekiti wake ni jaji kiongozi. Pia kulikuwa kuna mahakimu 32 ambao pia walikuwa na mashtaka ya jinai, wameshinda kesi.
Aidha, akizungumzia mahakama ya mafisadi, Jaji Mkuu Mheshimiwa Othman Chande amesema Rais Dr. John Magufuli ameshasaini mswada wa sheria na tayari imeshatangazwa kwenye gazeti la serikali, ambapo idara ya mahakama inatarajia kuchapisha kanuni wiki ijayo ili kesi hizo zianze kusikilizwa rasmi.
Zitachapishwa wiki ijayo, ziko tayari, ambayo zitakuwa na vipengele mbalimbali kuhusu ulinzi wa mashahidi, jinsi ya kufungua kesi, kesi ile unaifungua kwa namna gani, na mambo mengine na utaratibu tangu kesi iwasilishwe pale. Mahakama ina taratibu zake. Ukiwasilisha kesi basi kuna taratibu zake za kufuatwa.
Awali wakiwasilisha taarifa ya utekelezaji wa mikakati ya kupunguza mashauri katika ngazi ya Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufaa, msajili wa Mahakama Kuu Mheshimiwa Ilvin Mugeta amesema katika kipindi cha Januari hadi Agosti 30, Mahakama Kuu imefanikiwa kupunguza kesi za ubunge toka kesi 53 zilizopokelewa hadi kufikia kesi 5, na kesi zinazosikilizwa katika mahakama za chini, kesi za udiwani toka kesi 154 hadi kufikia kesi 8, huku mahakama ya rufaa ambayo ilipokea kesi 980 na tayari imekwisha toa uamuzi wa kesi 957.
Kwa Mahakama Kuu tulifunga mwaka tukiwa na kesi 12,853. Hadi kufikia mwezi Julai zimefunguliwa kesi 7693 na zimesikilizwa na kuamuliwa kesi 7107 na kubakiza kesi 12,747.
Mwezi 2000 na mwezi wa 8 tarehe 31 kuingia mwezi wa 9 tumevuka na mashauri 2378. Haya ikiwa ni yale ambayo tulivuka nayo mwaka Januari na yale ambayo yamefunguliwa tukashindwa kuyamaliza. Kwa jumla ya mashauri ambayo tumeanza nayo Septemba ni mashauri 2378. Kusudi wa majaji, waheshimiwa majaji watatu watatu waweze kuyashughulikia na kuyamaliza kwa mwaka, wanatakiwa kila mwaka wamalize mashauri 475.
Kutoka hapa katika mahakama ya rufani jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.